Umbambamba.
Raha bwana, kuna wengine wana bahati bwana. Huyu bwana kapata bahati. Wao maskini wamekuja kuchumbia kwa tajiri, alafu tajiri kawapokea. Raha iliyoje! Lazima nionyeshe utajiri wangu katika hii shughuli. Shughuli iwe kubwa. Hii haina umbambamba hii. Hai.
Mazinzo mambo hayaeleweki, hunipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi.
Jirani.
Jirani vipi?
Niambie.
Safi za wewe?
Haya, kwema.
Kwema.
Ehe.
Vipi mbona kijaijai kaa unaoga nje?
Na haraka kidogo.
Ndio.
Sio bangu bwana mkojani kanipa majukumu kidogo.
Tangu lini mkapeana majukumu jamani? Wakati nyinyi maadui wakubwa.
Wadui umeisha bwana.
Wacha we.
Asi unajua yule mwanae atakuolewa tena.
Mama kubwa haya. Atakuolewa tena?
Sema ndio hivyo ndugu yangu. Na mimi nipo kwa ajili ya kutandaza sasa nyavu zangu.
Vibaya hivyo jirani.
Zimechanika chanika na shona shona.
Jirani, nipe bwana.
Niache bwana.
Jirani, anakuomba bwana. Nipe bwana.
Sitaki.
Nipe bwana linki.
Sitaki.
Nipe linki.
Kifua una.
Mimi nacho.
Yaani wewe pa makofi mawili tu umetaja.
Sisemi.
Sikujua nani.
Jirani hapana. Jirani nakuomba tafadhali bwana.
Haya.
Nipe vyombo, nipe.
Tusitajiane baba.
Mimi bingwa wa kutokutaja watu, naweka vivuli. Mimi naweka shadow.
Sasa mwanae atakuolewa.
Nani anaitwa nani yule? Mwanne.
Mwanne.
Atakuolewa.
Wana tayari. Aziziki. Faula kutenga imo. Watu wamewekeza ana mimba.
We mama yangu.
Watu habari hapa.
Sitakuwa balaa sasa.
Wamemtia mimba. Na mbaya zaidi kwamba hiyo mimba sio huyo ya huyo mwanaume ambaye anataka kumuoa.
Yule kamugisha.
Sio huyo.
Mama yangu.
Mimba ya mtu mwingine.
Toba toba toba.
Na jamaa atakuoa hajui. Akija kujua moyo unamtetemeka. Moyo unadunda dunda.
Kama namuona bwana Mkojani.
Bwana niache bwana.
Jirani.
Naendeleza kutembeza.
Jirani, jirani.
Natembeza linki.
Usiniambie. Wewe bwana wewe.
Yaani kama nyimbo pita huko.
Mazinzo mambo hayaeleweki, hunipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi. Huo ni umbambamba.
Yani kinoma noma, ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana, riziki kupata.
Chamwamba vipi baba?
Salama tu bwana.
Hai, imekuwaje unatembea siku ya leo jua kali ingawa sio kaida yako babangu?
Matembezi tu ya kawaida. Nimetokea hapo kwa bwana Mkojani kwenda kupangilia tarehe ya harusi.
Ndio. Ndoa tena? Bado mnapanga swala hilo?
Ndiyo.
Nyinyi hamjui kwamba yule binti ana mushkeli?
Mushkeli gani sasa?
Babangu, nyinyi wamewaficha tu kuambia ukweli, yule binti ana matatizo, yani ana mushkeli.
Naona bado unazunguka zunguka. Hebu kuwa muwazi, niweke wazi moja kwa moja. Mushkeli gani huo?
Yule binti muolewaji ni mjamzito babangu. Labda pengine tu ameshindwa kuambia ukweli kwa sababu zao binafsi. Lakini mimi mzee wangu, tafadhali nakuomba mzee Chamwamba, chonde chonde, niko chini ya miguu yako. Naomba usinitaje kwenye hili, sitaki kusutwa mimi. Nakuomba babangu, tafadhali.
Oh, na, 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 na.
Asante kwa kushiriki babangu, mimi nakwenda.
Labda fungu langu halijapangwa bado,
Ujauzito tena?
niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena. Ni yeye ndo aloniambia, katu hatonikimbia.
Hivi Jojo, ni kitu gani ambacho kimekufanya umeshindwa kujikaza, umeshindwa kuwa na kaba hata kidogo tu, mpaka haya maneno umeamua kulopoka?
Chandimu, kumbe ni kweli.
Na wewe acha maswali yako ya kipumbavu. Hivi Jojo, unajua madhara ya kulopoka hichi kitu?
Kaka Chandimu, mimi nimeona haya mambo yana muda yatajulikana. Sasa kwa nini nisubirie familia yangu isikie kwa watu wengine wakati mimi najua?
Lakini hilo lilikuwa bado ni swala binafsi kwangu, hamkupaswa kuliongea bila ridhaa yangu mimi. Haya, ona sasa nitamwambia nini baba?
Mwanangu Chandimu, Babako hajui kama wewe unahusika na ule ujauzito. Anachokijua yeye, yule bi harusi ni mjamzito.
Hata kama mama, hata kama mimi sikutaka hili jambo lifike kwa njia hii.
Chandimu, hebu kwa sasa tulia na uondoe panic. Wewe ni mtoto wa kiume na isitoshe wewe ni kaka yetu wa pekee ndio tunakutegemea sisi. Alafu kuhusu swala la ujauzito, hakuna mtu yote anaweza akajua, ni siri yetu na itabaki kuwa siri.
Hata kama ni hivyo, hata kama ni hivyo, basi ngoja niwaambie ni kitu kimoja. Mama pamoja na dada zangu, chonde chonde, naombeni hata kama baba akidadisi kwa kiasi gani, naomba msisubutu kumwambia kama ile mimba ni ya kwangu. Sawa?
Yeah. Oh na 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 na. Na. Ah. Oh na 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 na. Oh na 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 na.
Mazinzo mambo hayaeleweki, huni mpaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi. Huu ni umbamba.
Vipi leo ofisi unaifunga mapema saizi saa 4 asubuhi kabla jogoo hajawika unafunga ofisi?
Ofisi ya kiserikali huwa hazifungwi bwana. Muda wote ziko open of charge. Unaona bwana, mimi nimefunga mara moja na shughuli zangu nje ya ofisi kuhusu maisha na familia yangu.
Okay. Lililoleta bwana mkubwa, nahitaji kibali. Lakini kibali cha leo kiko tofauti. Nahitaji kibali cha siku 3. Yaani shughuli ya mwanangu nataka nimuozeshe sherehe nifanye siku 3 mfululizo.
Kwa kweli sheria hiyo ya kibali cha siku 3 hapa haipo hiyo, kwa sababu ninachoelewa mimi, lakini kama mwenyekiti, kibali kiko siku hiyo moja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kesho yake asubuhi, ina maana kwamba mwanamke akishaolewa, kama ni mwali akishaolewa, basi wanaenda kumwagilia moyo. Unaona bwana, huku tena vijana wanaendelea tena mziki hapa na pale, lakini mwisho saa 12, mwisho saa 2. Full stop, kibali kimeisha hapo. Lakini nikupe kibali cha siku 3.
Ya.
Yeah, unataka kukaribisha majambazi au nionekane mimi poyoyo au nionekane mwenyekiti mimi box, ndio maana yake.
Na kwani ni kosa kisheria mimi kulipia kibali siku 3? Mimi nina uwezo kulipia kibali hata wiki, na katiba naijua, sio kosa. Alafu usichojua shughuli yangu safari hii haina umbambamba, yani iko pambe. Nataka kule nyuma kwa kina mama niweke mziki na DJ wao, huku kwa kina baba niweke mziki na DJ wao. Yani watu ni heka heka, yani shughuli watu wafurahi. Nataka kufanya matusi, kila mtu aseme Mkojani kweli kaozesha binti yake mtoto wa kitajiri.
Eka eka gani ndugu yangu? Labda nimwambie tu jirani yangu kwamba mtoto wako ana mimba. Hapo shughuli hakuna, na mbaya zaidi kwamba hiyo mimba sio bwana harusi.
Oya mwanangu mie na mimba. Sikia we, kukwambia uwe MC sio kwamba nimekupa kibali cha kunizoea na kuanza kufanya fanya comedy zisizokuwa na msingi. MC sio lazima ufanye comedy. Unaweza kuwa MC na usifanye comedy na ukawa MC mzuri. Alafu zamani ilikuwa matajiri ndo wanaonea maskini, lakini sasa hivi nyie maskini ndo mnatusumbua matajiri. Kwa nini lakini unanikosesha amani na fedha zangu?
Mimi huyo?
Usichojua mwanangu namtunza.
Sasa hapo kwenye kutunza hapo, yani wewe unafanya kama mwembe. Umepanda mwembe wako, mwembe umekua, sasa unasubiri maembe yako yakomae ili uweze kula madodo, ila kuna masela wamekula na mabichi, wametia chumvi wamekula. Ndio kilichotokea.
Kwani unatakaje? Anampiga, acha nipige bwana.
No, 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 Mkojani, hii ni ofisi ya serikali sawa bwana. Usifanye hivyo. Itakuwa ni balaa. Unaona bwana? Kwanza mimi nachoka sana. Kila siku nasuluhisha nani zenu tu. Kila siku kesi zenu, kila siku. Nashindwa hata kusuluhisha kesi za watu wengine. Kwa nini mnifanya hivyo? Mnanipa BP na pressure bwana, mtaniua bwana. Nyie vipi kwani? Kila siku nyie kina nani kwani? Ha? What is this? Yeah.
Shughulikia kibali kama tulivyoongea. Kashantoa mudi yangu ya leo. Unijui vizuri huyu. Pesa yangu ina uwezo wa kubomoa ukuta tukajenga gorofa.
Hivi Samofi, nikuulize kitu. Una uhakika kweli kama kweli mtoto wa Mkojani ni mjamzito au ulikuwa unapanga panga mipango tu kumtibua akili zake?
Nina uhakika nayo.
Wewe umezipata wapi hizi habari?
Kama unavyojua kwa Mkojani, mimi jirani yangu, mke wangu pamoja na mtoto wangu wa kike wamenihakikishia. Unajua wanawake hawa wana mtindo wa kuangalia na usoni tu wanajua kabisa wewe una shida gani. Washagundua kama ana mimba.
Sasa Samofi, Hizi habari kwa nini zisisemekani kule kwa Mkojani, zile kusemekana kwa familia yako?
Na
Eh? Kwa nini siwe hivyo? Sikia, sikia nikwambie Samofi. Wewe ni mtoto wa kiume. Unapolipata jambo kwanza unalichunguza kwa makini. Sio unakurupuka kurupuka tu. Labda nikwambie kitu Samofi. Hili jambo bwana Mkojani kama atalifuatilia vizuri kabisa na akigundua kwamba jambo hili ni la uongo, haki ya mama nakwambia kweli utaingia kwenye matatizo. Shida itakukuta.
Yaani mama naona kama baba anachelewa hivi.
Mbona una haraka na wewe? Msubiri babako sasa hivi atarudi.
Ah, hatari sana. Eh.
Aha. Kamugisha.
Naam.
Habari za kwa acha kwa nyuma.
Habari salama mzee. Vipi uko tokako?
Huko nitokako hakuna tatizo.
Kila kitu kimeenda sawa.
Kila kitu kimeenda sawa mwanangu.
Ah, okay.
Ila niache na mama yako kidogo na mazungumzo naye.
Ah, hilo mzee halina shida, hilo mzee halina shida, lakini labda tu niseme kwamba kwa muda huu ambao nawapisha, na mimi naomba nitumie muda huu kwenda kwa kadhi wangu ili niweze kumjulisha siku ya tarehe ya ndoa.
Sawa.
Haya.
Baba Kamugisha, naona kama amebadilika. Kuna nini tena huko?
Tatizo lipo. Nimekwenda vizuri kwa bwana Mkojani. Tumepangana tarehe na kila kitu, mambo yamekwenda sawa. Lakini wakati narudi njiani ndipo nilipopatwa na habari za kushtusha.
Habari gani tena hiyo mama? Eh? Naona hata roho yangu imeruka.
Sasa punguza pressure kwanza. Na ndio maana nikamuondoa hapa Kamugisha. Yule binti anahitaji kumuoa Kamugisha ni mjamzito.
Mjamzito? Hivi mume wangu ni kweli au maneno ya binadamu tu?
Na ndio maana nimechanganyikiwa kwa sababu mimi sina uhakika, lakini na yule naye hawezi akarupoka habari ambazo hana uhakika nazo. Ukiona hivyo pana uhakika wowote, ila lisemwalo lipo na kama halipo laja, sisi tutulie.
Mapenzi mchezo mchafu, wanaojua ndo wanacheza harafu. Naambiwa napendwa leo, kesho mapicha picha, wanapostiana wanatutisha Insta, tunadanganyana mapenzi ya kwenye video, mukishachokana ndo wanakushusha vyeo.
Ah, bwana Mkojani.
Mama yatanishinda.
Ah, huo mwendo tu unaonesha kwamba huko ulipotoka mambo sio sawa.
Mie mambo yangu kila siku yako sawa. Mie ni tajiri. Tajiri kwa nini mambo yake sio sawa? Mie mambo yangu ni mukide. Na ukitaka kujua kwamba mie mambo yangu yako sawa, mie kwangu kila siku sikukuu.
Maana yangu ni kwamba yani kila siku mambo yanaongeleka kuhusiana na binti yako aliyekataa kuolewa.
Sio aliyotaka kuolewa. Anayetaka kuolewa kesho kutwa yule ni bi harusi mtarajiwa. Halafu usichokijua yule ni mtoto wa tajiri. Lazima asemwe. Matajiri si kazi yetu, ni kusemwa semwa tu mitaani. Ndio maana Bakhresa watu hawamkauki mdomoni, sijui yao GSM watu midomo haiwakauki. Matajiri wote sie tunasemwa tu. Mie nasemwa mwenzako mpaka Uganda, Kenya, Malawi, Afrika Mashariki.
Nisikilize bwana. Yaani maana yangu ni kwamba binti yako anaongelewa mtaani kwamba ni mjamzito. Ana ujauzito na ana mimba. Yaani kwa kifupi ana mimba.
Acha ujinga wewe. Binti yangu mjamzito. Kwa taarifa yako sasa, usitaki niongee masuala yangu ya kifamilia. Binti yangu ni Maria kabisa, Maria kabisa, hajui jambo lolote tena, ni mwali wa kizamani. Acha ujinga wako. Oye wewe, hiyo nimekukataa hiyo mzee. Yaani ulikuwa uko mbele yangu nini ukinipigia simu napokea, lakini hayo mambo unayoongea nimekukataa.
Usinikatae, mimi nakupa za ndani ndani, tena hizo za chini ya kapeti babu.
We ng'ombe hunijui.
Ah, Mkojani.
Achana mie.
Huyu bwana vipi bwana? Yaani nampa za chini ya kapeti lakini ananitolea nje. Ah, haya. It's okay. It's up to you.
Mama mwafo. Mama Nyinyi njoo na wanao wote. Tena mfanye haraka jamani. Kwa jinsi ninavyoona madhira ya humu ndani, mnataka mwaka huu mkitoe hiki kitambi niwe kama modo, na haitawezekana.
Mume wangu, kuna nini? Mbona umeondoka ukiwa una furaha kabisa? Umerudi kwenye hali kama hiyo. Kulikoni?
Lengo lenu nyie mnataka kuutoa moyo kupitia mfumo wa haja kubwa. Si mnataka kuniua? Si wewe na mwanao na familia humu ndani mnachotaka si kuniua? Nasema hivi, huyo Mwafo yuko wapi? Aje kuja kunijibu majibu ya maswali yangu. Tena nitabadilika sasa hivi humu. Nitageuka mjusi niwe natembea kwenye ukuta.
Mwafo! Mwafo!
Ajibu ukweli asinidanganye. Aje kujibu ukweli asinidanganye.
Sogea huku mjibu baba.
Mwafo, hivi haya ambayo ninayoyasikia huko mitaani ni kweli au ni uzushi tu wa walimwengu?
Baba, maneno gani?
Nyamaza! Nataka nijibu mwenyewe. We Mwafo, yani sisi tunahangaika na habari za harusi, tunakesha, sina kikao na mtu yoyote. Kwenye ukoo wetu hakuna hata mtu mmoja ana uwezo wa kuchangia laki. Mambo yote anafanya mwenyewe. Alafu nakuja kupata taarifa, Mwafo binti yangu kipenzi, wewe ni mjamzito.
Ah, baba sio kweli. Mimi sio mjamzito. Na hayo maneno ya kwamba mimi ni mjamzito umeyatoa wapi?
Ni uvumi tu. Safi. Mimi mwenyewe nilihisi hivyo hivyo kwamba taarifa hizi ni za uvumi na uzushi. Watu wanazusha mambo tu kutiatia dole jeusi katika harusi yako. Mwanangu, una sudi mbaya wewe. Bora uolewe, haya maneno hapa mtaani yaishe.
Hiyo hata sio sababu mume wangu jamani. Sio sababu kabisa, ni maneno tu hayo.
Kajiende na harusi. Mke wangu, mpe mtoto usinga, eti usinga, kamfunde. Nachoka. Jamani, ipasi mbona haina moto? Nataka kupigia mswaki. Nachanganyikiwa, yani sijakaa sawa. Ila aliyeanzisha huu uzushi, ama zake ama zangu, atanitambua mimi ni nani. Jagul Bastard! Nikeni wali.
Nashukuru sana Bwana Kamugisha kwa kunipa nafasi nyingine tena ya kushiriki jambo lako tena kwa karibu, tena kwa karibu zaidi. Na namshukuru Mungu tena, namshukuru Mungu sana kwa kulifuatilia hili jambo na likaenda sawa. Mimi nakushukuru sana.
Kwanza kabisa mjomba, tukiachana swala zima la mjomba, we ni kadhi wangu.
Naam.
Kwa hiyo una umuhimu mkubwa sana na una nafasi kubwa kulijua hili. Lakini kitu kingine pia ninachokuomba, nategemea dua nyingi sana kutoka kwako. Yaani dua zako ni muhimu sana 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 ili jambo liweze kukamilika.
Tutazidi kuliombea dua ili lisiharibike kama mwanzo.
Mimi naomba nikuache kwa sababu ujue hizi taarifa inabidi kidogo zisambae sambae. Taarifa inabidi zisambae sambae. Mimi nadhani siku hiyo ikifika nitakuletea gari ije ikuchukue, alafu utaratibu mwingine uweze kuendelea.
Sawa, mimi nimeipokea na nakushukuru sana.
Basi sawa baba.
Shukrani.
Haya.
Ni yeye ndo aloniambia katu hatonikimbia, na nkidondoka taniokota. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Imefikia tamati.
We mwanne wewe, unavyoendelea kujilegeza legeza hivi sisi tutajulikana sisi hapa jamani. Uendelea kujikaza hivyo hivyo mpaka swala letu hapa sisi lipite.
Da Kendi, nashindwa kabisa kujikaza. Na tunavyoendelea kulificha hili jambo, mambo ndo yanazidi kusambaa huko kote.
Wasiwasi wako nini?
Mimi nataka ili tushinde. Na ukishinda tu ndio utakuwa umeshinda mtihani wako mkubwa kwenye maisha yako mdogo wangu.
Lakini habari zinazidi kusambaa mpaka huko kwao. Wanajua yote. Wewe jiulize baba kajulia wapi?
Hayo maswali kwa sasa hayana nafasi. Kikubwa tupambane na hili mpaka ndoa yako itakapofungwa.
Lakini inabidi kwanza niongee na Chandimu. Nijue msimamo wake uko wapi. Kwa sababu nilimfuata mara ya kwanza nikamuelezea hili jambo, hakuweza kunijibu kitu chochote.
Sawa, na mimi nitaongea naye, ila kuongea naye kwangu mimi isikufanye ukatae kuolewa. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Vipi mzee mwenzangu, kutwa kucha safari za nyumbani kwangu hapakauki, unakuja mara mia mia, yani mbona unanizoea sana, nini shida?
Ni kweli bwana Mkojani, lakini nilokuja nalo ni swala jingine. Wanasema mwiba uingiliapo ndipo unapotolewa, na hususan nimekuja kwa ajili ya huyu binti ambaye tumemchumbia hapa.
Eh bwana, au mmebadilisha tarehe ya shughuli, kwa hiyo ukaona uje kunipa taarifa mapema ndani ya siku mbili tatu, kwa sababu harusi ilivyo ukitaka kuibadilisha sio kama mpira. Mpira unaweza ukaubadilisha ndani ya masaa 24 tu, mkasema mpira utachezwa kesho kwa sheria za mipira, kila kitu kikawa vizuri, lakini ndoa lazima kuwe na taratibu.
Ni kweli, lakini sivyo hivyo. Nimepata kusikia kwamba huyu binti ni mjamzito, na hili swala nimeona ni vizuri nililete kwako. Wewe ni mtu mzima mwenzangu, mzee mwenzangu, tujue jinsi ya kulitatua au kujenga tunafanyaje.
Halina ukweli wowote. Ina maana umeamua kuja kunitukana sasa. Katika mila zetu za Kiafrika, wewe mkwe wangu, kivyere kivyere mwenzangu, mzazi wa mkwe wangu, kuja kuniuliza kwamba mwanangu mie ni mjamzito ana mimba, ina maana sina malezi mpaka inafikia hatua mtoto mjamzito alafu nataka nikuozeshe wewe. Cha mwamba cha mwamba, tunaheshimiana mzee mwenzangu. Vipi tunataka kukoseana adabu? Usijiingize katika watu ambao ni wa blacklist.
Hapana, sikunukuu hivyo.
Na nenda basi, jibu ni hilo bwana. Haya, nashukuru. Acha kusikiliza sikiliza maneno ya mitaani. Shida mwanangu ni mzuri sana kuliko kijiji chochote. Mungu kanijalia riziki mpaka nafanya kufuru, chakula kikibaki sili. Leo hii nimuozeshe mwanangu mjamzito. Mie sio maskini cha mwamba, mie tajiri. Mie nikifa nazikwa Dar es Salaam vijijini huku hamtaniweza. Hata mwanangu akifa ni daa. Vijiji vyote hivi mie ndo peke yake nimezaa mtoto mzuri. Na mwanangu mie anauoa bwana. Yaani Usamofi huyu kazamiria kuharibu shughuli ya mwanangu, lakini nitapambana naye ili ajue katika taifa hili nina cheo gani nyumbani kwangu.
Aro, ro, ro, ro.
Umbambamba kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 12:30 jioni on Wasafi TV.